Tunawasubiri nyinyi tu. Yes bwana, hizo ni kauli ambazo zinasambaa sasa hivi mitandaoni, na kauli zingine bwana za utani kati ya Simba na Yanga ambazo zinasambaa kwa sasa hivi bwana ni zile ambazo zinasema tunawasubiri mai wetu ama tunakusubiri mai wetu. Ndiyo bwana, tunatambua Simba na Yanga ni timu ambazo zina uhasimu mkubwa sana ama zina utani ambao kiasi kwamba mpaka sasa hivi kama unataniwa mtu hivi hivi live tu bila sababu yoyote huenda toka pigana. Sasa Yanga bwana wamekuja mitandaoni mashabiki zao na kutamba na kusema kwamba kwa wanawasubiri mai zao. Mai zao bwana ambao ni Simba. Tunatambua bwana kwamba kwa Yanga leo ameshinda goli 2-1, magoli ambayo yamefungwa na Prince Dube na Max Nzengeli kwenye mechi yao ya nusu finali kati yao wao na Azam. Pia goli la Azam bwana limefungwa na Faisal Salum Feitoto. Sasa bwana Azam wametoka na Yanga bwana, wanachosubiri sasa hivi ni mechi ya kesho kati ya Mlandege na Simba, na vile vile bwana Yanga amesisitiza na kusema kwamba kwa msitukimbie, yani msiumwage, kwa sababu tunawataka sana. Tunatambua bwana wa watu na mechi zao ambazo wakizichezaga zinakuwa na mapenzi sana ama zinakuwa na ushabiki mkubwa au zinakuwa ngumu kweli kweli, kiasi kwamba kila mtu anakuwa na attention na mechi hiyo katika hiyo siku. Sasa bwana tunatambua bwana kwamba kwa Simba alikuwa ni mteja sana wa Yanga, takriban mechi 5 mfululizo alikuwa anafungwa tukiwa anapokutana na Yanga. Lakini bwana baada ya mechi ya ligi ya msimu huu bwana, mzunguko wa kwanza walitoka sare ya bila bila, na hii bwana ni kwa sababu tu Simba sasa hivi ametengeneza kikosi chake. Lakini bwana inasemekana kwamba kwa Yanga wanatamba, wanasema wanawasubiria Simba ambao ni mai wao. Kwa hiyo wanatarajia kesho Simba atashinda ili wakutane fainali. Lakini bila kusahau bwana vile vile kwamba kwa Simba na Yanga pia watakutana siku ya tarehe 3 ambayo ni mechi yao ya mzunguko wa pili katika ligi kuu ya NBC bwana. Vile vile bwana, vitu vingine ambavyo vinaendelea sasa hivi mtandaoni basi ni vitu tu kuhusu ushindi wa Yanga. Yaani Yanga kumfunga Azam goli 2 kwao imekuwa kama sikukuu, kwa sababu tunatambua kwamba kwa Azam iko vizuri, lakini sijui ni kitu gani ambacho kimetokea leo mpaka imefikia stage Azam kafungwa kizembe kama vile, kwa sababu tukiangalia ama tukipiga tathmini ile mechi nzima kipindi cha kwanza Yanga alikamata kwa asilimia mpaka 60, kwa sababu Azam alikuwa tu anarukaruka na hakuna ambacho kitu amekifanya. Sasa wametuma salamu bwana Yanga za kuwatambia wapinzani wao ambao ni Simba. Kwa hiyo tunatarajia mchezo utakuwa mzuri, huenda ama endapo Simba akakutana na Yanga siku ya fainali. Lakini tunakumbuka pia vile vile bwana Mlandege alishawahi kumfunga Simba fainali na kumchukulia kombe. Kwa hiyo bwana Mlandege kwa Simba sio kibonde. So mechi ya kesho natumai ama nafikiria itakuja kuwa mechi ngumu zaidi na itakuja kuwa mechi tamu kuliko mechi zote ambazo zimechezwa kati ya Mlandege na Simba. So nikukumbushe tu bwana, hii ni Bongo Side bwana. Kama hujajiunga na familia ya Bongo Side basi bonyeza neno lililoandikwa subscribe hapo, share, comment na like ili uwe wa kwanza kupata habari zetu bwana kutoka Bongo. See you till next time.